Siagi isiagwe. Sasa hii unga utakuwa unakunywa uji, usikunywe chai tena. Na nilimwambia mtu yeyote ako na shida ya kifua, na sio yeyote, hata sisi. Wakati unakunywa maziwa au chai iko na maziwa na sukari, na sasa shida yetu tunaenda hospitali, hauambiwi hii unatumia inaleta shida. Maziwa ina produce mucus, makamasi mingi sana inafunga kifua, na ndio sababu hata wenye wako na asthma na pneumonia ni hiyo hiyo tu. So nilienda nikamwambia utaachana na hii vitu, sukari, soda, maziwa, nyama na kitu kingine mbaya sana ambayo labda hamjui ni ile tunaita kitu chochote, anything with yeast or baking powder. Haya, zile vitu ambazo ziko na yeast au baking powder ni gani? Haya, bread, cakes, mandazi, yes. Ah, hata huku kuna ngumu na KBS. Haya, na ingine. Haya, hizo vitu zote na all alcoholic drinks, all alcoholic drinks, hata yogurt. Sijui kwa nini nasema yogurt. And even some cooking fats na oils zingine. So every time unatumia chochote kiko na hiyo yeast. Mnajua yeast ni ya kufanya nini? Eh? Inafurisha. Ah, ni kuichachisha. Hiyo kitu ambayo inachacha inafanya nini? Haya, wacha tuchukue yogurt kwa mfano. Yogurt si iko na ile taste imechacha. Hiyo yogurt ukiiacha for a time utapata wadudu au utapata? Eh? Utapata wadudu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinaoza. Okay? Kwa hivyo hata wale wanapenda uji ya mkakato, sijui hapo mnaita aje. Ile uji imechacha ni hatari sana. Wacha nikwambie, wakati nilikuwa GC, kuna kanisa moja huko kwetu walienda Jumatano kwa sababu district ilikuwa nakutana, wakatengeneza uji on Wednesday so that by Sabbath hiyo uji itakuwa imefanya nini? Imechacha. Na sasa hiyo ndio nilikuwa nashangaa sasa, hawa watu unawaambia hawasikii. Hiyo uji by Saturday ilikuwa imechemka. Inachemka. Sasa ikafika lunchtime, wakakula, wakaambiwa sasa baada ya kukula kila mtu kikombe moja moja moja. Sasa walipika wote, wazee, wamama, watoto, kila mtu, hata sasa. Wacha nikwambie, hiyo siku hatukusomesha, walipiga kelele wote, walikuwa walevi wote, kanisa hakuna mtu anasikizana mwingine, walikuwa wamelewa, walilewa. Sasa mnajua Keroche? Mnajua Keroche? Mnajua mwenye Keroche? Si mnamjua? Siku moja alisema kwa gazeti, kuna wakati nilikuwa na hiyo gazeti nilipatia mtu ajai nirudishia. Alisema yeye hatengenezi pombe, anatengeneza mkate, kwa sababu zile ingredients Hiyo inakwambia mwenye anakula mkate na keki na mwenye anakunywa pombe wote ni walevi wangapi? Wawili. Na ndio sababu unaona tunajua ukikunywa pombe, wenye wanakunywa pombe wanashikwa na shida ya liver, si ndio? Liver cirrhosis. Hata wenye wanakula hii mikate pia watashikwa na the same same problem. So na pia hizo zinatengeneza hiyo mucus nyingi sana. So nimerealize watoto wenu wengi wanakohoa na kamasi. So muangalie kama ni so, kwa hivyo yule kijana utaachana na hizi vitu ili na wewe ukaweza kupona. So akaenda akachukua barley, akasiaga na millet, nikamwambia sasa basi utakuwa unakunywa hii uji. Haya, na vitu zingine. Akakunywa uji na akakunywa ndimu, akakunywa mwezi wa kwanza, wa pili, kufikia mwezi wa pili akaanza kutoa makamasi na kikohozi mzito sana. Alikuwa anakohoa inatoka, makamasi inamwagika. Aliitoa like a whole week, hakutoka kwa nyumba juu ya vile alikuwa anaitoa makamasi nyingi na kikohozi nyingi. Hiyo ndio uchafu yenye ilikuwa imefunga lungs zake. After that akawa free. Siku hizi hata huwa anasema kuna wakati alikuwa ananiambia, kwani utembei Molo ukuje huku nikupatie barley? So ananiambia siku hizi anaweza kimbia mbio ya 100 meters bila kusikiza kuchoka. So wakati mnaona hiyo barley huwa mnaitumia, eh? Barley huwa mnakuza barley ya kufanya nini? Ati ya pombe. Unauzia watu wa pombe ndio wananunua, wanaenda kutengeneza pombe. Oh. Haya, sasa sikia, kuanzia leo, sikiza pale. Unajua hata Yesu wakati Yesu alifeed watu 5000 na kwa chakula yenye mtoto alikuwa amebeba nini na nini? Mikate na samaki. Ile mikate ilikuwa imepikwa na nini? Ilikuwa imepikwa na barley. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha chapati sio lazima utumie ngano, unaweza tumia barley. Na ukichanganya barley na cassava unatengeneza chapati nzuri sana. Okay? Sasa sikiza, barley, wamama, akina mama, kila mtu ako na mtoto asikie hii. Ukitaka mtoto wako apate maziwa, wale wananyonyesha, mtoto wako apate maziwa ya kutosha, unatengeneza hiyo uji ya barley, na ukiweka cassava hapo ni sawa. Ukikunywa ile uji, maziwa inatoka, mtoto ananyonya, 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 anakuwa mzuri. Haya, namba 2, barley inasaidia kuongezea weight kwa watu wenye hawako underweight. Okay? Kuongezea, kuna mama anaambiwa huyu mtoto wako ako underweight, hana kilo. Sasa ukitaka aongeze kilo, umtengenezee hiyo uji ya, ikiwa ni uji au ni chakula yenye iko na hiyo barley. Haya, asthma. Hiyo dawa ya asthma na TB, hiyo niliprove na huyo kijana. Kwa sababu alikuwa amehangaika. Amehangaika na hiyo madawa, ananiambia mimi hizi madawa sitakunywa, sitameza tena. Hata nikitaka kukufa wacha sasa nikufe. Kwani nitaishi na madawa mpaka lini? Sasa hiyo niliona. Kwa hiyo shida zote za kifua, utumie hiyo barley. Haya, watu wako na ulcers, stomach ulcers, hiyo ni dawa. Okay? Vidonda za tumbo. Haya, ingine nzuri sana, ukitaka meno yako, nywele yako na kucha zako, wale ambao mtatumia barley, aidha vile nimewaambia msiage unga ya barley na cassava, With time, ukipatia tu time, hata watoto uangalie tu watoto, after maybe 2 weeks or one month utarealize nywele ya mtoto inamea haraka. Ikiwa ni wale wanaenda kinyozi kunyolewa, unaona anashinda kwa kinyozi, within a week nywele imemea. Alafu utarealize hizi kucha zenye huwa tunakata zinamea haraka. Kwa nini? Kwa sababu inasaidia kutengeneza new cells, ina rebuild cells zingine mpya kwa mwili, na pia ni nzuri sana kwa skin disease. Jambo lingine tunafanya na barley, hiyo barley tunatengeneza barley grass. Mshaisikia wheat grass? Eh? Mshaisikia wheat grass? Wheat grass inakuzwa aje?
Inakuzwa baada ya ngano imetoka ndani na ingine inapangwa.
Nasema ile ya kukunywa. Kuna watu wanatengeneza wheat grass ya kukunywa. Si wanapata wheat wanaimwaga, alafu ikimea, ikifika ikiwa changa wanaikata, wanachemsha. So ukifanya hivyo kwa barley grass, hiyo unakunywa sasa hiyo barley grass, unaona barley tuliandika grains. Unakumbuka tukiandika grains, uandike hapo barley grass. Unaweka barley grass hapo. Kwa hivyo hiyo unaikuza tu ikiwa changa, unakata, una blend na greens zingine. Hiyo nimewafanyia sana kwa wagonjwa wangu wa kansa. Hakuna mgonjwa hajakunywa hizo greens na hiyo barley, na wanakuwa very strong. Wengine wanakuwa very huko, nakutana nao wakiwa weak na hawana sana sana wagonjwa wa kansa, wa diabetes, wengine wanakuwa wakonde vibaya. So wakitengenezewa hiyo, at least mwili unarudisha nyama kidogo. Okay? So hiyo ni dawa nzuri ya barley. So nataka kwa sababu najua mara nyingi kuna ina all the time it happens, mko na kitu kwenu inaweza wasaidia, lakini hamjui maana yake, inatumika tu hivi hivi. So barley ni mzuri sana. Sasa leo nataka tutengeneze dawa tunaita natural antibiotic. Dawa nyingi mnapatiwa hospitali ni antibiotic, si mnajua hiyo? Ukienda hospitali ukikohoa na tushida twingine tudogo tudogo, si unapatiwa antibiotic? Mnajua hiyo? Uzuri ya wagonjwa ni moja. Hao wakienda hospitali wanapatiwa madawa, hata wataki kujua ni si daktari ananipatia dawa, na akisema unakunywa saa 1 na dakika 21, hutaki kupitisha. Okay, sasa nataka tunatengeneza natural antibiotic. Natural antibiotic. Wale watu ambao wako na shida ya kifua, shida yoyote, hii ndio dawa. Okay, one, tunatumia kitu tunaita garlic. 1 kg. Acha niandike hapa. 1 kg ya garlic, 1 kg turmeric. Unajua turmeric? Okay. 1 kg ya ginger. Unajua ginger? Haya, 1 kg ya lime. Unajua lime? Unajua lime? Hiyo nasikia kama hamjui. Half kg ya red onion. Red onion. Red onion ni ile kitunguu ya red yenye kawaida mnatumia. Na half kg ya white onion. White onion. White onion. Eh? Haya, sawa. Wacha niwaonyeshe. Ukienda kwa soko, Wachane na hii. Ni vile hamjui, lakini zote ni za maana, lakini hii, this is the best. Wale ambao wanatengeneza kachumbari, this is the best. Na sijui kama huku kwenu mpandi, huku hampandangi kitunguu. Mnapanda kitunguu? Hii huwa naiona huko nikielekea Nairobi from Nakuru, bali kunaitwa ni Kikopey au kunaitwa Kikowot. Kunaitwa Kinogi. Pahali watu wanauza vitunguu kwa hii side ya barabara. Sasa unapata wanauza hii na hii. Hii ndio white onion. Hii ndio red onion. Okay? Hii ndio lime. Hii lime ni tofauti kidogo na ndimu. Hata taste yake, ushaiona hii lime? Ushaiona haka kadimu ka spoon kadogo? Eh? Hamjaiona hii? Mtaona na hii. Na sasa ndio nilisema sasa itabidi mtembee. Mtembee hii Kenya. Tujue vitu mingi. Kwa sababu hii tukitoa hizi mbegu zenye zitatoka hapa, tutagawana hizi mbegu, muende mjaribu kupanda, labda zinaweza fanya. Si huku ndimu inafanya. Zimekomaa. Juu mnafaa mpande zile vitu hamna, jaribu kupanda. So ona, sikiza. Wakati tunatengeneza hii, tunatumia juicer. This one. Hii ndio juicer yenye nilikuwa natumia, ndio blender. Kuna tofauti ya juicer na blender. Juicer nilisema nitabeba hii. Hii ni ya kwetu kwa boma. Nilisema nibebe kwa sababu mara nyingi watu wengine hawajui tofauti ya blender na juicer. Hii hatuweki maji, tunafinya, tunaijuice, inatoa juice yake bila kuchanganya na maji. So tukitaka kutengeneza juice ya carrot au ya beetroot au ya cabbage bila kuweka maji, tunatumia hii. So hii ndio tutatumia. So wenye wako na uwezo, ukinunua blender, blender number 1, lakini kuna zingine zinakuja na blender na juicer. Kuna mashine ziko 2 in 1, kuna blender na juicer. Okay? Lakini ni vizuri ununue tofauti. But hii iko na kazi yake, ile ingine iko na kazi yake. Hii quantity nimeandika hapa, sio lazima ununue hizo zote, unaweza nunua nusu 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 ya hiyo kulingana na uwezo wako. Sasa katikati ya hizi vitu ni gani zinapatikana kwa soko ya kwenu na ni gani hazipatikani? Yote. Ginger haipatikani.
Lime ni limau, lemon ni ndimu. Limau iko,
Hiyo hii line
hiyo ndo limau iko.
iko kwa soko za huku ziko. Hii line hii wanaita limau, hii ndogo ziko. Ziko kwa soko. Haya, sasa sikia. Uko wapi ile kitu tulikuwa tumewekelea hii? Tunahitaji, kuna jug, tunahitaji jug. Tunahitaji jug. Wenye walikuwa wananiletea jug ile ambayo tulikuwa tunaitumia. So hizi ingredients zote tutazijuice na hii. So after kujuice hiyo mchanganyiko, hatutaweka maji. Hii lime ni preservative. Kwa hivyo ile juice tutatengeneza hapa inaweza kaa hata 6 months bila kuharibika. So hiyo juice utakuwa unafanya hivi, ukitengeneza wenye Mungu atawajalia mtengeneze, unachukua vijiko 4 ya hii Antibiotic in a cup, glass or glass of warm water. Warm water. Kuna ile nini tunaweka hapa kiti kwa sababu ya hii ilipotea. So kwa hivyo hii juice tukitengeneza, unaweka vijiko 4 kwa maji glasi moja au kikombe moja unakunywa. Lakini saa hii kwa sababu hii tunasoma ni experiment, hatutaweka 4, itaisha. Na nataka hii, ningetaka kila mmoja atest. Tutaweka vijiko mbili mbili mbili, alafu tunaongezea maji warm. Okay? So hii watu wenye mama wenye wako na watoto wanakohoa, wako na homa, unamtengenezea kidogo na kunywa. So wakati wa COVID, wakati kulikuwa na COVID in quotes, tulitengeneza watu wengi chini ya maji kwa sababu ungetaka ushikwe. Si walisema hakuna dawa. Kwa hivyo ukisema uko na dawa wewe unaharibu biashara. So tulikuwa tunatengeneza, unaweka kwa chupa, unauza. A liter goes for 1500 or 20,000. Wanakunywa siku mbili. Hapa nini? Ikuwa hata unajua that time hata uoga peke yake hapa inakufanya ugonjeke hata homa. Ukikohoa kidogo, hiyo ni COVID. Sasa that time tulikuwa kazi. Na walipona. Walipona. Hii dunia wakati mwingine nafaa kuwa mbolewa. Nitahitaji kisu ingine hapa, nahitaji mmoja akuje anisaidie ili niweze kutengeneza hii kwa haraka. Nahitaji usaidizi na kisu kingine. Acha nikuonyeshe vile nataka unisaidie.
Kikombe ingine, kikombe ingine hapa. Hakuna vikombe.
Sasa kikombe ingine.
Kata kata hii.
Hii ndio turmeric
Hiyo ndio turmeric eh.
Kata kata ndani.
Unakata hizo hizo kubwa sana. Tunaweza kata tray.
Yeah.
Tray. Au ngoja.
Nataka kumwaga hizo.
Eh, acha nimwage hapa.
Eh, sasa. Tray hapo beseni, hapo beseni kidogo.
Ngoja, nimwage hapa.
Kwa hiyo sahani.
Acha nimwage.
Eh. Eh, hii ni chakula, si chakula hii. That is food. Usilete ndogo sana. Imejaa. Hiyo imejaa kabisa. Utamwaga hiyo. Oh, hii ni garlic. That is garlic.
Eh, nipasaidie. Haya, sikiza. Sikiza kidogo. Garlic, kitunguu saumu, si mnajua? Ziko aina mbili au tatu. Mbili. Kuna ile iko na mbegu kubwa za white kabisa. Hiyo ni ya China na haina nguvu.
Okay? Kuna hii ndogo, hii yenye iko na kala ya kakapo hivi. Okay? Hiyo ndio mzuri. Na kwa soko inaitwa loko. Sijui kama zinapatikana hapa. Iko hii loko. Haya, kwa hivyo mkienda kununua garlic, muhakikishe mmenunua hii ya mbegu ndogo, hii iko na karangi ya purple. Okay? Ndio hii sasa natengeneza.
Oh, ile white kabisa ni ya China.
Haina nguvu.
Lakini inafikia
Hiyo huwa inafikiria. Inakuwa ile kutaanguka.
wacha
Katakata hii mara nne.
mara nne. Hii ndio line. Na taste ya hii inakaa kama ndimu tu.
Hii ni kali. Hii ni kali.
Oh.
Hiyo ni kali kidogo kuliko ndimu.
But the same family. Sasa rada maana kuna nini? But four times.
Yes.
Hiyo inakaa dawa tu, hata kama unaona. Ni dawa tu.
Haya. Haya, sikiza. Tumemaliza kutengeneza. Dawa yetu iko tayari. Kuna vitu zimebaki hapa. Hizi wakati huwa tunatengeneza hatutupi, huwa tunaanika kwa jua. Ikikauka unaweza sisiaga. Hii imesahaulika. Unaweza sisiaga inakuwa kama Royco. Acha niite hivyo ili watu wajue. Unajua Royco ile watu wanaweka. So hii unakausha, unasiaga inakuwa powder, unaweka kwa chakula hizi bila hii ya ndimu. Okay? Sasa hizi zingine. Kwa hivyo hii pia hatutatupa, labda tutawapatia wapishi wajue vile watafanya nayo. Sasa hii dawa ni conk. Hii ukikunywa unapona mara hiyo hiyo. Sasa nita request tufanye hivi. Wenye wako jikoni, kuna vikombe zinaweza tutosha sisi wote? Kunazo? Kuna maji moto? Kunayo? Haya. Haya, okay. Nikisema tuchukue hiyo vikombe kila mtu aonje, hata including watoto, I think itakuwa fair. Si ndio? Haya, chukua vikombe, leta hiyo maji na bucket, alafu mtawekewa kila mtu vijiko mbili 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 mbili. Hatutaweka nne, ili kila mtu at least afikiwe. Kuna yule mama alikuwa ananiambia ako na kamtoto. Ako wapi yule mama alikuwa ameniambia mtoto wake anakohoa? Oh, uko wapi? Kuja karibia. Na kuna na huyo mwenye amejifunga nini ya white. Kujeni nyinyi, mimi nyinyi ndio mimi nitawatibu. Wacha nitibu hawa, nataka hiyo ipatiwe. Ona, uko na nini? Uko na kachupa? Afanye hivi, wasikiza. Weka hii hapo, lakini utanigawiya. Sawa? Kwa sababu hii nataka wengine waongeze. Kana ukienda kupatia mtoto, si mtoto wako, ulisema mtoto wako anatoshana aje? 7 months. Utachanganya, ona yenye unakunywa, umpatie kakijiko teaspoon kadogo tu. Sawa? Haya. Nataka vikombe hii tunakunywa sisi wote.
Mimi natumiaga hii wakati nakumpiga hapa ndio natumiaga hii. Sasa unipatie dawa sasa hivi nipate.
Sasa dawa ndio hii.
Ndio nimechukua sina ninakaa dawa kwa mfuko.
Najua nataka kila mtu aonje. Okay, wacha tufanye hivi. At least kila mtu aonje hii.
Sawa sawa.
Najua kila mtu ako na kashiba kadogo kadogo.
Okay, sawa.
Lakini nilikuwa nataka muonje ili ukitaka kujitengenezea yenu ni sawa. Na mkishindwa, sisi tunanipatia maneno hata mimi
Hakuna shida.
nitawatengenezea na niwatengenezee. Sawa, lakini umeona.
Tuko pamoja? Wacha maji ikuje. Niambie bwana. Wewe huko umesema mtoto wako ako na shida.
Anakohoa ni venye sikuwa ninajua kama unatengeneza.
Ngoja ile utawekewa utampatia kidogo. Lakini hii nilikuwa natengeneza tusome. One, msikize vizuri. Wakati unatumia dawa au wakati nakupatia kitu, na ni vizuri ujue ni nini imetengeneza nini.
Sawa.
Ndio sababu nimewaonyesha mwenye ataweza kununua hizi ingredients ajitengenezee ni sawa. Na ukishindwa uniambie nitengenezee uniuzie, mimi nitakuuzia. Hata mimi nahitaji pesa. Si ndio? Lakini hata nikikuuzia umeona nimechanganya nini na nini. Sawa sawa. So kwa hivyo wacha tutulie tu hiyo kikombe na nataka at least hawa watoto kila mtu aonje hii. Leo sitaki kusikia mtu akikohoa. Wacha hiyo kikombe na maji ikuje tafadhali. Uketi utawekewa dawa leo hautasahaulika. Saa hiyo hautasahaulika, ninakukumbuka vizuri. Haya, ikiwa kuna watu, kuna dawa imependwa kwa zote ambao huwa naambia watu watengeneze hizi, wakinirequest watengenezee hivi. Hii kuna watu wanakunywa wanaivisha ingine na ingine na ingine, unasikia vizuri sana. Pia wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa diabetes na pressure inawatibu vizuri sana. Hiyo mchanganyiko yote inawatibu vizuri sana. Najua kuna marafiki zenu au wazazi wenu ambao wako na hiyo shida, pressure, sukari, kifua. Kuna najua mkiambiwa mseme mambo ya kifua, mtasema mama yangu ameishi na asma miaka 8, ameishi kukohoa. Sasa hii dawa ni hii. Haya, zimekuja vikombe. Ona, nasema mmoja adistribute hiyo vikombe, mwingine awe nyuma yake aende akigawa hii vikombe vijiko mbili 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 mbili, alafu mwingine akuje akiwaongezea maji.
Maji ni kiasi gani?
Si kikombe moja tu, kikombe inajaa.
Oh, inajaa.
Hii, ona hii kikombe unaweka hii vijiko ngapi? Mbili, alafu unajaza na hii maji warm. Sasa kila mtu akunywe, hata hao watoto, najua watoto watamaliza kikombe moja. Okay, ni kali, ni kali, but ukiwa na asali unaweza ongezea asali. Sawa sawa. Lakini ukitengeneza yako peke yako unaweka vijiko ngapi? 4 kwa kikombe moja. Sawa sawa. So, wapatie. Nani atakusaidia kwenda ukishare?
Umeanza kuangusha vikombe. Ona, tufanye hivi, turahisishe kazi. Tuwawekee wakunywe, alafu zikiziwa tupatie mwenzake, si ndio?
Sawa.
Sasa ona, ni nani nataka uende uweke vijiko mbili kwa kila kikombe, na sijui nani atakufuata nyuma akikuwekea maji.
Ndio huyo.
Basi wacha nikuonyeshe. Haya, enda kuangalia hiyo vijiko mbili mbili, na unapata maji nyuma na maji na alafu itabidi mkunywe haraka ili wengine wapate.
Unamalizia kikombe yako unaenda unaosha.
Alafu unaleta mwenye hana kikombe tunapita sasa. Ona, sikiza, watoto waweke kijiko moja. Ili unajua watoto wanaweza sikia ikiwa kali waseme ah,
Ngoja wekewe maji.
Haya. Ile kutembea tembea ndio. Kunywa haraka. Mtu akunywa haraka apatane kikombe.
watoto nawaangalia. Hiyo mkunywe. Si nyinyi mnapenda tamu tamu alafu mnashinda mkikohoa. Si ni nini? Basi dawa ndio hiyo. Naangalia sana nani hapo.
Umemalizia? Nani amemalizia kikombe aioshe? Nenda uoshe haraka. Wacha uwekewe maji.
Hii niseme inaweza kaa hata 6 months. Huwa haiharibiki kwa sababu ya lime. Lime ni preservative.
So unaweka tu kijiko moja moja for 6 months kama ita last.
Lakini itategemea shida yako ni kubwa kiasi gani.
Kuja kwa hii line. Unahepa. Uno lete maji.
Hebu unasikiaje?
Haya, wewe kunywa, wacha siasa.
Ah, nataka yeye.
Dawa, hapana. Dawa.
Fine. Kama kawaida nimezoea. Eh.
Nani?
Nimezoea. Bodi. Karibuni Natural Antibiotic. Natural Antibiotic. Karibuni wote.
Lime ndio imeiua ikafanya iweze kuwa
Sawa.
Ina malo.
Eh. Yes.
Na ni preservative.
inafurahi sana kwa sababu ya hii dawa ambayo ni antibiotic.
Inaitwaje?
Natural antibiotic.
Natural antibiotic. Na lime ndio ya kupreserve.
Imetengenezwa na
To last long. Na ikae miezi
for 6 months.
Ina rust wrong.
for 6 months. Na inaweza tumika kwa mtu ako na ugonjwa ya muda mrefu.
Tuko sawa.